Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Rayvanny pamoja na Fahyma wamerudiana, ni kitu ambacho fans wengi sana wamefurahia na wamependezwa nacho kuona Rayvanny kurudiana na baby mama wake Fahyma, na tumeshuhudia pia Fahyma akiapia kwenye ngoma mpya ya Rayvanny ambayo anakwenda kwa jina la Forever kama video vixen, ngoma ambayo imebeba ujumbe mzito sana na ni kama Rayvanny ameidedicate ngoma hii kwa Fahyma. Watu wamependa sana hiki kitu ambacho Rayvanny amekifanya na watu wameanza kuzungumza vitu vingi sana kwamba imekuwaje, ina maana Rayvanny kurudiana na Fahyma ni kutokana tu na Paula kuolewa. Ikumbuke kwamba mwezi mmoja uliopita zilisambaa picha nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha mtoto wa Kajala wa Masanja Paula akifunga ndoa na bwana wake ambaye inasemekana ya kwamba ni Mnigeria, kitu ambacho kikawashtua watu wengi sana kwa sababu tu ilikuwa inafahamika kwamba Paula alikuwa na date na Rayvanny. Sasa Rayvanny amerudisha majeshi yake kwa Fahyma na ameweza pia kushare vitu vingi sana, mahaba yamekuwa ni ya moto sana. Sasa leo hii ameposti picha ya Fahyma kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption moja ambayo imewashtua watu wengi sana. Rayvanny ameandika kwamba eti nilimwacha jamani, then akamalizia kuweka vimoji vya kucheka kwa tafsiri ya kwamba huenda hawakuachana hata siku moja. Ameandika hapa kwamba eti nilimwacha jamani. So unaweza kuwa unajiuliza ni kwamba anajutia kwamba alimwacha sasa hivi wamerudiana, au anahoji kwamba wengi wanaamini ya kwamba Rayvanny alikuwa amemwacha Fahyma. So mahaba amekuwa ni ya moto sana sasa hivi, na kupitia comment section mastaa mbalimbali wameweza kuachia maoni yao baada ya Rayvanny kuposti picha ya Fahyma na kuweza kuandika ya kwamba eti nilimwacha jamani. Lakini pia ukiachana na mastaa, mashabiki ambao wamefurahia kuona Rayvanny pamoja na Fahyma wakirudiana wameweza pia kuachia maoni yao mengi sana kwenye posti hii ambayo Rayvanny ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye comment section hapa mastaa kibao wameweza kutoa maoni yao kama jinsi ambavyo nimekuambia. Rayvanny mwenyewe kama haamini kwamba ni kweli alimwacha kweli Fahyma, mtoto mzuri yupo hivi, yani kama kitu ambacho haamini. Tukianza na dada yake na Diamond Esma, yeye amekomenti hapa, ameandika kadogo changu, alafu amemtagi Fahyma na Fahyma pia akaja kureply hapa akatia emoji fulani ya makopa kopa mengi sana. Lakini pia Gigy Money yeye ameandika ya kwamba walikupiga juju Mwayego Wanyakyusa hatujui kuacha. Huyu ni Shilole pia naye akaachia vimoji vya makopa kopa. Lakini pia mkali wenu yeye akasema mke kabisa na hachuji faichui. Lakini pia huyu mwingine akasema wewe walikuloga. Lakini pia huyu mwingine anasema ulikuwa umerogwa kaka. Na star pia kutoka Kenya, msanii wa muziki huyu Bahati Kenya, yeye akaandika hapa kwamba aliyekuwa amekuroga amefariki kakaangu, tumshukuru Mungu. Lakini pia huyu mwingine ni DJ Arungu, nadhani tunamfahamu huyu, yeye alikomenti hapa akasema mdogo wangu ulimwacha au alikuacha? Then Rayvanny hapa amekuja kumjibu DJ Arungu, amemwambia kwamba chui haachwi kaka. So design kama ni post ambayo imechukua comment nyingi sana na tension kubwa sana, wengi wakicomment ya kwamba huyu jamani kama alikuwa amelogwa, kumwacha mtoto mzuri kama Fahyma ni kitu ambacho hakiwezekani. So kama alikuwa amerogwa. So maoni ni mengi sana, lakini niliache kwako, tuachie maoni yako kwa story hii. Inakuwaje kuwaje Rayvanny ye mwenyewe sasa hivi ni kama haamini hivi ni kweli alikuwa amemwacha Fahyma? Tuachie maoni yako, lakini kusiku kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu ambazo tumekuwa tukikusogezea.